Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa nuthni alayhi alkhayra kullah. Nashkuruhu wa la nakfuruhu wa nakhla'u wa natruku man yafjuruhu. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nakhfid. Narju rahmataka wa nakhsha 'adhabak, inna 'adhabaka aljidda bilkuffari mulhiq. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, la wazira lahu wa la mu'ina lah, la shabiha lahu wa la nidda lah, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Al-awwalu bila bidaya wal akhiru bila nihaya. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana wa habibana wa qudwatana wa muallimana Muhammadan rasulullah. Innahu ballagha ar-risala wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulmata wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fajaza Allahu nabiyyana Muhammadan khayra ma jaza bihi nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin. Amma ba'du, fa ya ayyuha an-nas, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi, faqad faza al-muttaqun. Ndugu Waislamu, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla jalalu na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad, kwani hawajapatapo waja wa Allah kuhusiana jambo kubwa lenye manufaa katika dini yao na dunia yao na akhira yao kama kuhusiana wasia huu wa kumcha Allah. Na maana ya kumcha Allah kwa kifupi ni kufuata maamrisho yake na kukatazika na makatazo yake. Ikhwatal imani wal Islam, ni wiki tu tumetoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi uliokuwa ukitufunda na kutufunza jinsi ya kuufikia uchamungu. Matumaini yangu makubwa kwamba tumeufikia uchamungu na tumetoka katika kambi hiyo, zoezi hilo, na shajaratun ismuha shajaratu taqwa. Tumetoka katika mwezi huo ambao ulikuwa na mafunzo maalum ya kumpelekea mtu kuwa mcha Mungu. Hicho cheti cha ucha Mungu tumekipata insha Allah. Baada ya kutoka katika jambo kubwa kama hilo, tuendeleze, kwa sababu kumalizika kwa Ramadhani sio mwisho wa ibada. Kumalizika kwa Ramadhani haina maana kwamba yule Mungu aliyetuambia Ramadhani tufunge, aliyetuhimiza katika ibada, atakuwa hayupo tena katika miezi mingine isiyokuwa Ramadhani. Ni vyema mtu akatambua kwamba sisi tunamwabudu Mola wa Ramadhani na wala hatuiabudu Ramadhani. Ni vyema mtu akajua kwamba Mola aliyesema tufunge Ramadhani ndo yule yule aliyosema tusali, ni yule yule aliyosema tufuate amri zake yeye na mtume wake, na amri zake zinasema wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Maana yake muabudu Mola wako mpaka kifo kikukute. Sio muabudu Mola wako mpaka Ramadhani ishi, muabudu Mola wako mpaka kufa kwako. Maadamu uko hai, tanqalibu wa tataqallabu min ibadatin ila ukhra. Ukumbuke we Muislamu kwamba unatoka katika ibada unaingia katika ibada nyingine. Hakuna leave katika dini, hakuna ijaza, hakuna off kwamba mwezi huu mpaka mwezi ujao nitakuwa mimi nimepumzika. Mapumziko ni yale tunayoyajua, baada ya sala ya alasiri unapumzika mpaka magharibi, unaswali tena. Na ndani ya kipindi hicho kuna mambo mengi ya kufanya kwa ajili Mizani yako ya mema unaijaza, jengo la pepo yako unalijenga ukiwa hai. Kwa hiyo tajiri wa siku ya kesho ni yule anayejituma kwa ajili ya ibada zake hapa. Tajiri ambaye atakuwa ana kheri na raha, starehe na kuipata radhi na nyumba ya milele ni yule atakayewashinda wenzake katika kujipinda na kufanya ibada alizotumwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kama hivyo ndivyo nilivyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hutuba yetu ya leo anatupa mambo manne. Haya mambo manne, moja anatuhofisha, moja anatusihi sana tuliepuke, anatuomba, anatufundisha, bali anatutahadharisha nalo. Ni jambo zito kubwa, zile starehe tunazozitarajia kesho akhira, yale maisha mazuri ya kuridhiwa na Allah, kama unataka kuwa nayo, hili jambo ni baya sana, epukana nalo. Kuridhiwa kwako na Allah, kwenda kuishi katika darul muqama, ridha Allah, kwenda kuzipata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, itategemea vipi jambo hili tutakalolisema khutba yetu ya leo umekaa mbali nalo kiasi gani. Matatu anatufundisha Bwana Mtume kama kudwa, kama kiigizo chema, tumuige katika hayo matatu. Lakini tuanze na hili moja baya, ovu kuliko yote, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katutahadharisha nalo. Jambo hili Mtume anasema katika hadithi sahih, la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqalu habatin min kibr, hatoingia peponi wala hatopata radhi za Allah yule mtu ambaye katika moyo wake kuna uzito japo wa khardali, chembe, changarawe, uzito wa sisimizi wa kiburi. Hapa kuna maneno mazito mno na yenye kutisha. Hapa kuna jambo ambalo ni ngumu sana kuepukana nalo, kwa sababu uzito uliotajwa ni ule wa mwisho kabisa. Aidi alhaditha ya Rasul Allah ala asma'i ummatin dallat tariqak, irudie tena hadithi katika masikio yetu ambayo tumepotea njia wengi ya kumfuata mtume wetu alayhi salatu wassalam. La yadkhulu aljannata, hatoingia peponi. Yani pepo sio pahala pake. Man kana, mtu yule ambaye itakuwa fi qalbihi, katika moyo wake kunao mithqalu dharratin, uzito mfano wa dharra, changarawe, mfano wa mdudu sisimizi. Uzito wa kitu gani ya Rasulullah? Min kibr, wa tabia ya kiburi. Hata kiburi chako kiwe kidogo mfano wa dharra, huingii peponi. Hata kiburi chako ulichokuwa nacho umejisafisha we, lakini kipo mfano wa changarawe, mchanga, doti ile, huingii peponi, kwa kauli ya Bwana Mtume Muhammad. Maneno haya yalivyokuwa mazito, magumu, yanatisha mbele ya sahaba kusikia, kila mmoja akaanza kuwa na wasiwasi, hicho kibri ni nini? Mmoja akasema kumwambia Mtume, ya Rasulullah, arrajulu yuhibbu an yakuna thawbahu hasana, an yakuna thawbuhu hasana wa na'luhu hasana. Ya Rasulullah, katika sisi yupo mtu anapenda nguo zake ziwe safi nzuri, anapenda viatu vyake viwe visafi vizuri. Huyu alifahamu kwamba kiburi ni ile kuwa smart, ukawashinda watu kwa utanashati. Labda umevaa nguo imenyoka pasi inakaribia kukata upepo ile ncha yake, au kiatu kinang'ara utafikiri kioo, unaweza ukajitizama. Akafikiri labda kile ndo kiburi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, inna Allaha jamilun yuhibbul jamala, hiyo unayofikiria wewe sio kiburi. Mwenyezi Mungu ni mzuri Na anapenda vizuri. Mwenyezi Mungu ni mzuri, anapenda uzuri. Ukiwa na nguo nzuri ni vizuri, ukivaa viatu vizuri ni vizuri, ukiwa mtanashati ni vizuri. Mwenyezi Mungu anapenda hali hiyo. Alkibru, kama kiburi hukijui, min batri lhaqi wa ghamti nnas, ni lile tendo la mtu kukataa haki na lile tendo la tabia ya mtu kuwadharau wengine. Mtume akaitoa tafsiri ambayo ni sahlu alhifdh wa sahlu alfahm. Kibri ni mambo mawili. Mtu anasema haki, anasema ukweli, ukaukataa ukweli na haki kwa sababu tu ya kumdharau labda asemaye, au kupingana na kukhtalifiana kwa njia moja au nyingine, mkawa hampatani katika jambo na asemaye, au kwa sababu ya ikhtilaf za jihawiya, kwa sababu mtu fulani anatoka pahala fulani, au mtu fulani katoka katika chuo fulani, au mtu fulani katoka katika koo fulani, au mtu fulani yeye kwako wewe siku zote unamuona ni mtu duni. Kwa hiyo uduni wake hata akisema jambo la kweli wewe unalikataa. Batrul haqi wa ghamtu nnas, na kuwadharau watu. Hicho ndo kiburi. Katika tafsiri au taarifu ya kibri, ulamau lhadith anasema huwa taali ala nnas. Ataali ni kujikweza, ni kujipa, ni kujiona. Atarafu, kujinyanyua, sio kunyanyuliwa na watu wala kupandishwa na kupewa daraja na watu. We mwenyewe kwa mwenyewe ukajipa, we mwenyewe kwa mwenyewe ukajipandisha. Na daiman kuna ndani kujiona. Ndio maana Luqmanul Hikma katika suratu Luqman utayakuta haya maneno, wala tusair khaddaka linnas wala tamshi fil ardi maraha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Wala tusair khaddaka linnas. Tafsiri ya jumla jumla, wala usiwadharau watu. Lakini nini maana ya tusair khaddak? Khadda ni hizi taya zako, haya mashavu yako, hii ndo khad. Ngamia kule Arabuni hupatwa na maradhi yanaitwa aswaru, yatasaharu hadha al-ibl. Akipatwa na maradhi hayo, ile shingo yake inakuwa hivi, hairudi chini wala hawezi kuicontrol, inakuwa juu juu hivi. Maradhi haya humfanya hata asiweze kuinamisha shingo, kunywa maji wala kula, daiman shingo iko juu hivi. Sasa hii ni tendo ambalo binadamu naye akiwa na kiburi huwa mfano wa shingo ya ngamia, kila mtu anamtizama kama hivi kwa kujiona, au hataki kusikia harufu zao, au hataki hata kuonekana yeye yuko sawa sawa na wao, anakuwa kama na yeye amepata maradhi ya ngamia. Lakini maana yake kijumla, usiwe na kiburi na watu. La tusair khaddaka linnasi, usiwe jeuri na watu. Wala tamshi fil ardi maraha, wala usitembee katika ardhi kwa maringo. Hiyo ni katika natija ya kiburi. Unavyotakiwa kwenda ni kama vile katika Suratul Furqan, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, na waja wa Allah ambao wanatembea katika ardhi kwa upole. Hukuambiwa Muislamu utembee kama mgonjwa, umekatazwa kutembea miendo ya mutakabiri. Kuna mwendo huo ukitembea kila mmoja atakuona unajiona. Ni miendo ya watu wenye kujiona.
Lakini hukuambiwa utembee kama mgonjwa, hapana. Tembea kama mzima, tembea ukiwa unaonekana wewe. Hata Mtume kuna wakati aliwaambia Waislamu, unajua sababu ya kuachia bega moja wazi ukafunika bega la kushoto unapokuwa katika tawafu, kwa sababu watu wa Makka walivyokuwa wanawaona Waislamu wamekuja kutoka Madina, anasema hakuna kitu hapa, wenyewe wamekonda kwa sababu ya maradhi na homa ya Madina, hawana kitu hawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, waonyesheni kwamba nyinyi hamuumwi, mko sawa, physically fit. Si wanasema mna upele mmejaa katika mili yenu na mmekondeana, mmekuwa madhaifu. Wakawaonyesha mili yao, wakatoa ihram bega moja la kulia wakaliacha wazi, kwamba ziko wapi pele mnazozizungumza, sisi ni wazima. Alafu mnasema tunaumwa, angalia tunavyofanya jogging mbele ya Al-Kaaba, ile mizunguko ile, wakawa wanakwenda kwa mwendo wa matiti, yani mwendo wa ti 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 ti, kuonyesha kwamba hawa ni wazima. Hakuna Muislamu alioambiwa atembee kwa kinyonge kama anaumwa. Ikibidi kuwaonyesha watu kwamba wewe ni mzima, waonyeshe, lakini sio hao watu wao, sio Waislamu wenzako, ni watu wale wengine ambao labda wamekusudia shari kwako. Na ndiyo maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomuona Sinan au Abu Dujana, Simak ibn Kharasha, Abu Dujana katika vita vya Uhud, amechukua upanga, Mtume akauweka juu, akasema man ya'khudhu hadha saifa bihaqi, nani ataiuchukua upanga huu kwa haki yake? Kila mmoja akauliza ni haki gani hiyo? Kanyanyua mkono Abu Dujana akasema ana ya Rasulullah, mimi nitauchukua kwa haki yake. Akauchukua upanga wa Mtume akajifunga kitambara katika kichwa chake hapa, alafu akauchukua ule upanga akawa anaringa nao, anakwenda kwa mwendo wa madaha, anakwenda anawaonyesha wale makafiri ule upanga kwa mwendo wa kujidai. Mtume akasema inna hadhihi almishyata yubghidhuha Allah illa fi mithli hadhihi almawatin, mwendo huu Allah isipokuwa katika sehemu kama hizi. Occasionally unaweza ukaonyesha baadhi ya vitu, kuna viwanja vyake, kuna watu wake, lakini as a Muslim unatakiwa uwe unakwenda mwendo wa kati na kati, mwendo wa kawaida, sio mwendo wa kuonekana we mgonjwa wala mnyonge, lakini mwendo wa kuonyesha wewe ni mtu ambaye uko humble mbele ya Waislamu wenzako na wenzako. La tusair khaddaka linnasi wala tamshi fil ardi maraha, wala usiende katika ardhi, usitembee katika ardhi kwa gogi na kujiona na maringo. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yuhibbu, hampendi, kulla mukhtalin, kila mwenye kujivuna, fakhur, mwenye kujifakhiri. Hiyo ni darsa nzito sana katika Qur'an kuhusu kiburi. Huku Mtume anakuambia la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr. Hilo ni moja ambalo tunaambiwa tujiepushe nalo. Njoo katika letu la pili. La pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutaka tuwe na ile tabia ya shukurani, kushukuru, kumshukuru mtu. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani Suratul Rahman anasema hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan, haikuwa malipo ya kufanyiwa mema ila ni kulipa mema. Je, malipo ya wema aliyokufanyia mtu ndio kumlipa kashfa, ndio kumlipa ubaya? Ndio Waislamu wanavyoishi hivyo? La, akikufanyia mtu jambo zuri, ashukuru ala ma'ruf, umefundishwa na mtume wako ushukuru juu ya wema uliotendewa, japo yeye kama anafanya hataki shukrani zozote, kwa sababu katika sifa zao wanasema innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Huwa watu wema wanasema hivi, hii ni haki yenu, hatutaki kwenu shukrani wala malipo yoyote. Lakini kama mwanadamu mwenye akili timamu, Mtume amekufundisha, anasema la yashkuru llaha man la yashkuru nnasa, hatomshukuru au hamshukuru Allah mtu ambaye hawashukuru watu. Mafunzo ya Mtume, la yashkuru llaha man la yashkuru nnasa, hamshukuru Allah kama ana mtu hana tabia ya kuwashukuru watu. Anza kuwashukuru binadamu wenzako. Ukiwa na kale katabia cha kushukuru shukuru watu kwa mambo mazuri waliokufanyia, basi kwa Allah wewe utakuwa mimbabi au la mtu wa mwanzo kumshukuru Allah juu ya neema zake. Ukiona mtu hata watu hashughuliki na kushukuru na kuwashukuru, basi huyo hata kupeleka kwa shukrani kwa muumba wake ni tabu. Hadithi inasema hivyo, la yashkuru llaha man la yashkuru nnas. Katika riwaya nyingine, lam yashkuri llah man lam yashkuri nnas, hakumshukuru Allah mtu ambaye hakuwashukuru watu. Ndio maana utapata waungwana wowote pahala popote, kuna wakati wa kuwashukuru watu. Wewe unaona tunapoalikana kwenye harusi, kwenye nikaa, kwenye mambo yoyote, mikutano yoyote, atasimamishwa mtu awashukuru, kwa sababu mmeacha shughuli zenu, mmeacha mambo yenu, mmeacha mengine, na pengine mengine yameharibika kwa sababu ya kuja kukunga wewe. Huwezi tu kusema bwana, tumemaliza, nendeni zenu. Anasimama mtu muungwana mwenye anasema bwana, nimetumwa ni washukuru, kwa sababu malezi tuliolelewa, mafunzo ya mtume wetu ni kwamba huwezi kuwa mshukuru Mungu kama si mshukuru wa watu. Hii tuliendeleze, ni mambo mazuri na ni katika jambo linalofaa kuigwa. Lakini pia mtume katika hadithi ya Usama ibn Zaid radhiyallahu ta'ala anhu anasema man qala, anasema man suni'a lahu ma'rufun faqala li sani'ihi jazakallahu khairan faqad ablagha fi thana, mwenye kutendewa wema akamwambia mtendaji wa wema ule jazakallahu khairan, akulipe Mwenyezi Mungu kheri, faqad ablagha fi thana, mtu alosema maneno hayo ameshukuru upeo wa kushukuru. Yani ukimwambia mtu jazakallahu khairan, aliyekufanyia wema, Mtume anasema umeshukuru kwa ufasaha wa hali ya juu. Limadha? Liannaka talabta min Allah an yujzihi khairan niyabatan ank liannaka dhaif. Mimi nina malipo gani ya kukulipa wewe? Lakini unapomtaka Mwenyezi Mungu amlipe kwa niaba yako, umejua kwamba malipo ya Allah ni kamili na ni makubwa. Sasa unapomwambia Mungu ndo atakayekulipa, umekuwa mfasaha mkubwa wa kuomba na kushukuru katika ulilotendewa. Kwa hiyo ni tabia nzuri ya kumwambia mtu, na ni Uislamu, jazakallahu khairan, kwa sababu Mtume anasema man sanaa lakum ma'rufan fakafi'u, atakayekutendeeni jambo zuri jema mlipeni. Fa in lam tajidu ma tukafi'u, kama hamkupata la kumlipa, fad'u lahu, muombeni dua, hatta tadhunnu annakum qad kafa'tumu. Hizo dua zenyewe tena sio dua mara moja tu, mpaka mudhani kwa dua hii tumemlipa. Yani mtu aliyefanya jema anahitaji kulipwa. Kama hakuna cha kumlipa, basi asema Mtume muombeeni dua. Tena dua yenyewe mpaka mufikiri kwa dua hii mumemlipa. Anakuja mtu hayaoni haya kwamba ni mafunzo bora. Anakuja mtu haoni kwamba huu ndio uungwana na utamamu wa dini aliyotufunza mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad. Ibada ndio ibada, tumeshatoka katika ibada, na ibada inakuhusu wewe, wewe mwenyewe na Mola wako, inakuhusu wewe. Lakini haya tunayoyazungumza ni zile kheri ambazo ulama wanaziita at-taaddi, kheri ambazo zinapita zaidi yako wewe, hazikuhusu wewe tu. Ile Ramadhani ilikuwa inakuhusu wewe tu, mtajuana na Mola wako. Lakini hivi vitabia tunavyovizungumza, hizi tabia tunazozionyesha ni tabia ambazo zinatoka kwako, zinawafaa na wengine. Kwa hiyo ni amali ambayo haizunguki kwako wewe tu, bali inatoka kutoka kwako inakwenda kwa wengine. Ibada hii ni muhimu sana kuliko ile ibada ambayo inakuhusu mwenyewe. Ukiswali ni wewe mwenyewe, ukifunga ni wewe mwenyewe, ukienda Maka ni wewe mwenyewe. Lakini unapokuwa mtu mwenye tabia Ya kuwashukuru watu, ya kuwatendea watu wema, ya kuwagaia watu chochote, ya kuishi na watu vizuri, ya kuwasaidia watu. Hii sio ibada ambayo inakuzunguka wewe tu, manufaa yake yanakwenda kwa mtu wa pili na watatu na mengine alfu na pengine milioni. Hichi ni muhimu sana. La pili au la tatu katika mambo anayotuhimiza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kutuonyesha mfano wa khidmatu ahlina fil bait. Aliulizwa Bwana Mtume, aliulizwa Bibi Aisha radhiallahu anha, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anaishi vipi nyumbani? Masahaba wanapupa ya kutaka kumuiga Mtume mpaka akiwa nyumbani yukoje? Bibi Aisha akajibu akasema, kana fi mihnati ahlihi fa idha uqimatis salatu qama ila salati. Katika riwaya nyingine, kana fi khidmati ahlihi ay mihnati ahlihi fa idha uqimatis salatu qama kaannahu la ya'rifuna. Anasema Mtume nyumbani kwake alikuwa akiwatumikia wake zake, ikikimiwa sala husimama kwenda kwa kuswali. Katika maneno mengine anasema Mtume alikuwa akitumikia wake zake, ikikimiwa sala hunyanyuka, utadhani hamjui yoyote katika wake zake. Kwa maana nyingine, shurahul hadithi wanasema maana ya fi mihnati ahlihi ay fi khidmati ahlihi, kana yakhdumu ahlahu, Mtume alikuwa anawatumikia. Piga mstari chini ya neno anawatumikia wake zake. Kama nini? Wakapiga mfano shurahul hadithi wakasema katabkhi walkansi, kama vile kupika na kufagia, wa khiyatati thiyab, na kushona nguo, wanal, na viatu, wa halbi shati au naqa, na kukama mbuzi au ngamia. Katika sisi ambao tumehudhuria khutba yetu ya leo, ni mara ngapi tumezifanya hizi kazi majumbani mwetu kuwasaidia wake zetu? Kupika, kufua, kufagia, kukama ng'ombe na mbuzi na yanayofanana na hayo. Leo kalifanya hilo, kama hujafanya hata moja, wallahi hutogeuka kutoka Uthman ukawa Khadija, wala hutobadilika kuwa wewe ni mwanamme ukawa wewe sasa ni mwanamke. Na kama unaona hayo ambayo tumeyataja kuyafanya, ameyafanya mbora kuliko wewe Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni mara ngapi umemsaidia kupika, angalau basi kukatakata vitunguu? Vijana wananiambia hata kukuna nazi, hata kukuna nazi pia kama unaweza, maanake mengine yanahitaji utaalamu, fanya hivyo. Mimi mwenyewe nishakuna nazi mara nyingi. Sasa wewe unashangaa nini katika mambo ya yaani kuna watu hata mkewe akiwa mgonjwa hata kumfanyia uji hajui, hata kumpikia chai, chai pia hajui inapikwa vipi. Ukisoma sira utakuta Mtume alikuwa anapika. Kisa cha Jabir ibn Abdullah katika vita vya Khandaq au vita vya Ahzab, alivyomwalika Mtume akamwambia njoo na wewe na watu wanne watano tu, nyumbani kuna chakula. Mtume aliita watu wote wa Khandaq, walikuwa zaidi ya 1000 pale, mpaka Jabir akatetemeka, nitawalisha nini? Mtume akamwambia, mwambie mke wako eyo Jabir, kile chungu pale jikoni asikiondoe, mimi nakuja. Na alipofika Mtume akaenda yeye jikoni, akawa anakatakata hiki, ana bake mkate, akamwambia ingieni kumi kumi, msisongamane. Mtume akawapakulia, wakala watu wote waliokuja katika Khandaq, mpaka chakula kikabaki. Akamwambia Jabir na mkewe, sasa hiki kilichobaki chenu nyinyi. Kazi hiyo alifanya Mtume, na jikoni aliingia yeye. Kana fi mihnati ahlihi, alikuwa akiwatumikia wake zake. Kwa nini kama kila siku unaenda kwenye maulid unausoma ule Mtume kana sallallahu alayhi wasallam shadid alhayai wattawadhu, yakhsifu na'lahu, yarqau thawbahu, yahlibu shatahu, wa yasiru fi khidmati ahlihi bisiratin sariya, wa yuhibbu alfuqaraa walmasakin, wa yajlisu ma'ahum, wa yaudu mardahum, wa yushayyi'u janaizahum.
Wala yahqiru faqiran adfa'ahu alfaqru wa ashwa. Huu ni mlango katika Barzanji. Alikuwa shadid alhaya, mwingi wa haya Rasulullah. Yakhsifu na'lahu, akishona viatu vyake. Yarqa'u thawbahu, akitia viraka nguo zake mwenyewe. Yahlubu shatahu, akiwa kama mbuzi wake. Wayasiru fi khidmati ahlihi, na akiwatumikia, akienda mwendo wa kuwatumikia wake zake. Bisiratin sariya. Sasa sio sira unayosomeshwa kila siku, kwani unawafikiria unaambiwa kule ni ya uongo? Na Mtume kayafanya haya ili iwe nini? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Hii amekuwa Mtume ni kiigizo chema kwenu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe tunamwiga Mtume kweli. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il lahu wa fudulil khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar. Wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhawi al-asli al-ariqi amiril mu'minina sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, wa ala az-zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amiril mu'minina sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab, wa ala jami'il Qur'an man istahyat anhu malaikatu ar-rahman muhyi al-layali bitilawatil Qur'an amiril mu'minina sayyidina Uthman ibn Affan, wa ala asadillahi al-ghalib imam al-mashariq wal magharib amiril mu'minina sayyidina Ali ibn Abi Talib, wa ala waladayhi as-sayyidayn Abi Muhammad al-Hasan wa Abi Abdillah al-Husayn, wa ala ummihima az-Zahra al-Batul, wa ala ammayhi al-mu'azzamayn 'inda Allahi wan-nas al-mutahharayn min ad-danas wal-arjas Abi Ammara al-Hamzata wa Abi al-Fadl al-Abbas, wa ala baqiyati al-asharati al-mubashsharati alladhina bay'uhu tahta ash-shajara Talhatan Fayyad wal-Hawari az-Zubayr wa Sa'd al-Huda wa Sa'id al-Khair wa Abd al-Rahman az-Zaki ash-Shakir wa Abi Ubaydah az-Zahid az-Zahir ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in ila yawm ad-din. Allahumma aslih wulata al-muslimin khususan minhum ra'is Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Allahumma khudh biyadihi ila ma fihi al-khair was-salah. Allahumma hayyi lahu bitanatan salihah. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birr was-salamata min kulli ithm wal fawza bil jannah والنجاة من النار. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا. اللهم اجعل بلدتنا هذه زنجبار آمنة مطمئنة وسائر بلاد الإسلام والمسلمين. اكتب اللهم سترك وسلامك على عبيدك الحجاج والغزاة والمسافرين والمعتمرين في برك وبحرك من أمة محمد أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minati walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha.